Ya mrembo ya kuvaa.
Hizi si ni manguo zake. Ya mrembo ziko wapi?
Hapana. Ya mrembo angalia hii iko juu.
Zake hakuna.
Hii.
Eh, ndio hiyo ya harusi.
Eh, ziweke hapo juu.
Weka hapo kwa meza.
Ndio hii, pea mbili. Naweka hadi usiku.
Songa huko bwana.
Ya mrembo iko wapi?
Mrembo hakupewa nguo.
Si ndio hii?
Si ndio hii hapa.
Eh, si ndio hii nguo?
Na hii ni ile ya.
Kwa majina naitwa Filbona Atieno Otieno. Mi ni mkaaji wa Obunga.
No, no, nikech onge ja
Nilianza kujua huyu mtoto kama bado ako na miezi 1.5.
Apenji ni
Mama yake alikuwa mgonjwa, na mimi nimefunzwa kama community health worker, tena home based care.
adwa puonji nyathi
So tulikuwa tunatembelea mama wakati mama alikuwa mgonjwa. So mama akawa tu mgonjwa, tukamhudumia mpaka akakufa kama mtoto ako na mwaka 1.5. Alafu tukaendelea na huyu mtoto, wakapata mtu mwenye anawasaidia, sponsor from Netherlands. So huyo amesponsor au mpaka wa leo. Kitu sponsor anafanya, ananunua chakula every month ya shilingi 3,000, analipa karo ya nyumba, analipa karo ya mtoto kwa shule, ananunua vitabu, ananunua kile mahitaji mtoto anataka. So mwaka jana ndio nilianza kusikia mambo ya huyu mtoto kutoka kwa jirani yangu, vile anatembea na anatembea na mtu. So nilimuita, alikataa kukuja kwangu. Sasa wiki iliyopita tulikutana hoteli. Bahati mbaya walikuwa na huyu kijana, nikamuuliza leo ni siku ya shule, umekuja kufanya nini hapa? Akasema alitumwa mafuta na huyu ni mtu alikuwa anafanya naye kwa mjengo. Nikamwacha. Alafu Jumapili nikamuita, tukaongea, nikamwambia asome amalize shule. Sasa Ijumaa nikaambiwa huyu mtoto anaishi kwa huyu kijana, anatokanga shule anakaa na huyo kijana tangu mwaka jana. Pia kuna mipangilio, hata nyanya yake amenunulia manguo, hata hao wamenunua nguo. Jumapili watafunga ndoa na ndoa itakuwa ni saa 8. Nikakuja hapa nika record statement kuhusu huyu mtoto. Wakaniambia nikisikia tu jambo lolote nikuje niwachukue. Sasa leo nilienda kwa hiyo nyumba na tukaenda na village elders, nikapata kama wamefunga mlango, lakini dakika kidogo huyu msichana akaingia na kifunguo, alienda kusuka nywele wakijitayarisha.
Pok wamaki, but kaw ka advice. Gima keli en niya, idhi loso mogo.
Tukaingia na yeye kwa nyumba, nikamwambia anitolee manguo ya harusi, akanitolea ya bwana na yake. Ndio sasa tukamwambia apigie huyo kijana yake bwana yake. Ndio bwana yake akakuja, wakashikwa na bwana yake na yeye pia. Sasa wakati huu ako hospitalini, wanachukua specimen ya test, sababu huyu mtoto bado hajafika mwaka 18.
Ento temo dhi. Nyocha ndalo mane otieko arus ma japuonj e wach